Awali dhidi ya waandamanaji hao katika miji kadhaa nchini China mwishoni mwa juma. Waziri wa mambo ya kigeni wa China Zhao Lijian amezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na msimamo huo wa serikali.
做好摸底、优化服务、细化 宣传等 方面呢，做了 部署和推进。
Kuna mpango mpya wa kazi ambao tutafanya tathmini ya msingi na kuboresha huduma zetu na ufanyaji matangazo.
下一步，我们将认 真贯彻方 案的要求，指 导各地周密组织 部署，优化接种服务，做好新冠疫苗加强免 疫和 老年 人的接 种工作。
Kwenda mbele, tutatekeleza kwa bidii mahitaji ya baraza la serikali na kuandaa kwa uangalifu kutekeleza kazi ya chanjo nchini kote, hasa kwa kuzingatia idadi ya wazee. Pia ni matumaini yetu kwamba marafiki zetu wazee, hasa walio na umri zaidi ya miaka 80, watapewa kipaumbele na kupatiwa chanjo kwa ajili ya ulinzi wa afya zao binafsi.
也希 望老年朋友们，特别 是80岁以上的 老年朋友们，积 极主动健康护航。
China imeanzisha kampeni ya kitaifa ya kuongeza kiwango cha chanjo miongoni mwa watu wazima. Hata hivyo, kuna baadhi ya wazee ambao wana miaka 80 ambao mmoja kati ya wanne hawajapokea hata chanjo moja. Idadi hii kubwa ya watu wazima ambao hawajapatiwa chanjo nchini China inabainisha wazi kwamba kuna kulegalega kwa sera, hali inayoweza kuongeza idadi ya maambukizi na vifo. Katika mkutano wake mjini Beijing, afisa mwandamizi wa huduma za chanjo katika kitengo cha taifa cha kukabiliana na magonjwa Xia Gang amesema ni jambo la muhimu watu wazima kupatiwa chanjo. Katika hatua nyingine ni kwamba pamoja na udhibiti huo wa serikali dhidi ya waandamanaji kuendelea, lakini bado pia kumekuwa na udhibiti wa mitandao ya kijamii ambapo picha na habari mbalimbali zilizochapishwa kuhusiana na maandamano hayo zimeondolewa katika mitandao hiyo. Leonard Mubali, BBC.
Sawa sawa. Huku China ikirekodi visa vipya vingi vya korona na serikali ikitumia sera ya kuweka vizuizi vikali ili kudhibiti virusi hivyo visisambae katika taifa hilo lenye zaidi ya watu bilioni 1.5. Swali linalojitokeza ni je, wimbi hili jipya la maambukizi huko China linapaswa kuutia ulimwengu wasiwasi? Na je, mataifa mengine yamejipanga vilivyo? Awali nimezungumza na Daktari Sajad Fazal aliyoko Canada kuyatathmini hayo.
Ndiyo, na unajua ukiangalia kama tulivyojifunza mwaka hizi mbili zilizopita kwamba hizi virusi hasa uviko 19 ikianza nchi moja inaenea kote duniani, na ni kitu lazima tufikirie kwa makini, tuangalie nchi zetu sisi zingine tunaweka mikakati gani ili kujilinda dhidi ya uviko 19.
Daktari, unadhani kwamba ulimwengu umejiandaa kwa wimbi jipya la korona katika kiwango ambacho tulishuhudia kati ya mwaka 2019 hadi mwaka jana?
Ukiangalia tumejipanga kwa kiwango kizuri, kwa sababu nchi nyingi iliyokuwa hawajajitayarisha mikakati ya kulinda watu kwa kutumia mbinu tofauti ya afya ya jamii wameziweka sasa. Kwa mfano hapa Canada na hata nchi zingine Ulaya, ukiangalia zipo mikakati kama uviko 19 ikianza tena, washaweka mikakati ya immigration, yani uhamiaji, vipi watu wakikuja lazima wafanye hizo test za uviko 19. Unakumbuka mwaka 2019 kulikuwa hakuna PCR test, tulikuwa bado hatujajua kwamba ukivaa barakoa itasaidia au haitasaidia. Maanake bado tulikuwa tunaangalia sayansi inasema nini. Tulikuwa hatujaanza kuambia watu kwamba wakae mbali, social distancing kama itasaidia, lakini sasa tunajua kwamba mikakati hizi zitasaidia. Na sasa ikitokea tena kama uviko 19 imeripuka na inaanza kuenea duniani, nafikiri tutakuwa kwenye nafasi bora, kwa sababu pia ile elimu kwenye watu wa kawaida imeongezeka.
Unadhani China nini kimefanyika kwamba wao tena ndo kwa mara nyingine kuonekana kama wimbi jipya la COVID-19?
Navyoona mimi hii itaendelea kutokea nchi mbalimbali. Unajua, ukiangalia wanasayansi waliobobea kwenye mambo ya virusi walisema kwamba uviko 19 inavyoonea haraka itapungua, yani pandemic, lakini haimaanishi kwamba umesalimika, kwa sababu bado utaona wale watu wachache walikuwa nayo uviko 19, unajua bado wanaeneza kwenye grupu lao. Sasa mimi kwa kweli sijaangalia kwa nini China imetokea mlipuko huu, lakini ukikuwa na mikutano ya watu, mkusanyiko wa watu wengi, sio kitu cha ajabu kuwa na mlipuko kama huu.
Dr. Fazal, huu mkakati ambao China unatumia ni mkakati ambao nchi nyingi zilitumia hapo mwanzoni wakati kila mtu alikuwa ameingia taharuki na walikuwa hawajauelewa ugonjwa huu, mkakati wa kutumia lockdown kuweza kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona.
Kwa yale ambayo tunayafahamu sasa na yale ulimwengu umejifunza kuhusiana na ugonjwa huu ama virusi hivi, unadhani bado mkakati ndio mkakati sawa zaidi wa kukabiliana na virusi vya korona?
Kila nchi inayo namna yake. Yani nikisema hivyo namaanisha kwa mfano Tanzania hatuwezi kuweka lockdown kwa mfano, ni ngumu sana kwa sababu serikali haina hiyo fedha ya kuwapa watu kusema haya, chukueni hizo fedha, kaeni nyumbani na mtaweza kuishi. Hatuna miundombinu kusema kwamba kaeni nyumbani lakini mtaweza kupata mahitaji yenu. Na sasa kuna watu wanakaa jijini hata njia haipiti. So ukiangalia lockdown kwa Tanzania sioni kama itafaa kila pahali, lakini ukiangalia China wao wameweza kufanya hiyo na ni strategy moja. Siwezi kusema kama ni strategy iliyokuwa sahihi kwa kila nchi, lakini ni strategy nzuri kwa sababu wanajaribu kuhakikisha uviko 19 virusi yake haienei. Wanajaribu sana, lakini kusema kama kuna strategy moja iliyokuwa itafaa kote, hapana. Na kusema kama kuna strategy iliyokuwa ni yani 100% hakuna kitu kama hicho. So wao wanajaribu kiao, na nchi zingine kama Canada na nchi zingine za Ulaya pia tunajaribu kietu, na sisi tunaangalia kwamba okay, uviko 19 kipo, wanahamasishwa kuvaa barakoa, naambiwa okay, twende tujaribu kufuata mikakati hizi mbalimbali kama kuwa mbali, tusikusanyike. Kuna kitu kingine pia, China wanaweza wakafanya hiyo zero covid policy pia kwa sababu serikali ikisema kaa watu wanakaa, ikisema simama watu wanasimama. Wanatumia jeshi saa ingine nguvu ya jeshi, lakini huku Canada na Marekani serikali haiwezi kafanya hivyo. Huku tuna uhuru wa kujieleza, so inakuwa ngumu kidogo. Nafikiri inabidi utizame nchi, watu, elimu yao, utamaduni, ndio tunaweza tukaweka mikakati.
Ni saa 1 kasoro robo kwa Afrika Mashariki, sawa na saa 12 kasoro robo kwa Afrika ya Kati. Habari kuu jioni ya leo ni pamoja na mazungumzo ya kusaka amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yameingia siku yake ya pili mjini Nairobi nchini Kenya, na matarajio yanatarajiwa. Katibu mkuu wa Jumuiya ya Nchi za Kujihami ya NATO Jens Stoltenberg asema Rais wa Urusi Vladimir Putin anatumia msimu wa baridi kama silaha katika vita vya Ukraine. Na China imewaonya waandamanaji wanaopinga masharti makali yaliyowekwa na serikali kudhibiti virusi vya korona kuwa masharti wafuate sheria za nchi hiyo. Hii ni BBC.
Na msikilizaji, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, haya ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa nami Caro Robi na mwenzangu ni Regina Mziwanda. Kumbuka kwamba matangazo haya yako moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako pia unaweza kutuachia maoni yako msikilizaji kuhusiana na yale ambayo unayasikia jioni ya leo katika matangazo yetu. Namwona Abdul Makuni anasema anawapata vizuri kupitia Facebook. Naye Claude Mnofu wa Tabata, Dar es Salaam anasema anawapata vyema. Asante sana wote ambao mnaendelea kuchangia hapo. Kama Rashid Omari anasema mgogoro uendelee kupungua katika mataifa ambayo yanakumbwa na mizozo. Isaya Sambo Mpendamani wa Tanzania anasema serikali ya China na wananchi wao watumie njia sahihi ya kuzungumza na kuafikiana pasipo maandamano wala mivutano yote ili wasivuruge amani ya nchi yao. Na sasa tunaelekea katika swala la mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako mazungumzo ya kusaka amani huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yameingia siku ya pili hii leo katika mkutano unaofanyika hapa jijini Nairobi nchini Kenya unaotarajiwa kudumu kwa juma zima. Kufuatia hali hiyo, awali mwenzangu Regina Mziwanda alizungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Issa kutaka kufahamu mtazamo wake juu ya mazungumzo yanayoendelea mjini Nairobi. Watarajie tija gani kwa amani ya DRC?
Kuhusu suala la DR Congo, yani imekuwa sasa kama vile ni jambo tu ambalo lazima liwepo, lakini matumaini kwa kweli kila mara yanakuwa ni madogo, kwa sababu tangu mwaka 1998 wakati wa rais wa zamani wa Afrika Kusini Mandela, mazungumzo yalikuwepo ya kutatua mgogoro wa DR Congo na hata kupelekwa kikosi cha amani cha Umoja wa Mataifa kule, lakini muda wote kwamba mazungumzo yanaweza yakafanyika, ila hayafikiwi kule kunakotarajiwa kwenye amani ya kudumu ya DR Congo. Na sababu ni kwamba mgogoro wa Congo ni mgogoro ambao asili yake toka mwaka 1884 Congo iliwekwa kuwa katika mgawano wa bara la Afrika na mabeberu, iliachwa kwamba ni eneo huru, mataifa lolote linaweza likaingia pale likachukua rasilimali zake, na hiyo hali kwa Kongo haijabadilika. Kinachotokea pale ni vita inaitwa Proxy war, vita vya makundi yanayoungwa mkono na mataifa makubwa ambayo huyaoni yako nyuma ya pazia, na kinachopiganiwa ni rasilimali ya Kongo. Kwa hiyo labda mpaka ije ishe rasilimali ya Kongo ndio mgogoro wa Kongo umalizike, na huwezi kumalizwa kwa mazungumzo, si ya Nairobi wala yangelifanyika hata London wala wapi.
Nini kinaweza kumaliza mgogoro wa Kongo?
Cha kumaliza mgogoro wa Kongo ni Wakongomani wenyewe watakapokubali kuacha kutumiwa na mataifa ya nje au na watu wenye maslahi yao. Tatizo ni kwamba Wakongomani wenyewe toka ipate uhuru Kongo kwa mapambano makali kabisa, Patrice Emery Lumumba, huyu mwanamajumui wa Afrika, aliuawa kwa sababu ya usaliti wa Wakongo wenyewe, na akachukua Mobutu Sese Seko. Wakati ule ni vita baridi kati ya mashariki na magharibi. Mobutu akatumika kama kibaraka miaka yake yote, na hata baada ya vita mashariki na magharibi kumalizika, mvutano ule, vita baridi, utaona kwamba anaingia Laurent Kabila Kongo akiwa ameungwa mkono na mataifa ya nje, Uganda, Rwanda, ndio walimweka madarakani, akategemewa kwamba lazima atekeleze matakwa, lazima Wakongo waondoke kwenye kutumiliwa na mataifa ya nje na watu wasiokuwa Kongomani.
Kumekuwa na malalamiko kwa baadhi ya makundi ya waasi wakidai kwamba hawajashiriki ama kushirikishwa kufika mjini Nairobi. Sasa tuangalie ni kwa nini njia za kimawasiliano kama vile conference meeting hazijatumika wakashiriki, kwa sababu tuko kwenye sayansi na teknolojia.
Mazungumzo yoyote, Regina, ni kwamba kuwe na nia njema ya kutaka kumaliza mgogoro huo. Kama nia njema haipo, basi huwezi kuacha sehemu ya wanaohusika na mgogoro, wawe ni waasi, wawe ni watu gani, wote lazima waletwe mezani. Kwa hiyo kuachwa si kwamba hawajui kuna njia za kisasa za kuhusisha watu kwa mazungumzo ya mbali kama hizo networking au meeting za Zoom au Teams meeting na nyingine. Waandaaji wa mazungumzo wanajua kwamba njia zipo, lakini hawataki kuwahusisha hao, na kama nilivyosema ni kutokana tu na mazingira yenyewe ya mgogoro wa Kongo ulivyo. Pengine nyuma kuna watu waliopanga ajenda na wakasema hawa na hawa wasishiriki.
Naam, ni nini sasa nafasi ya Umoja wa Mataifa na jumuiya ya kikanda katika mgogoro wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Mgogoro wa Kongo, yani rasilimali zile zinagombewa na mataifa mengi duniani, na mataifa hayo ndiyo hayo yenye maamuzi huko kwenye Umoja wa Mataifa, na mataifa hayo ndiyo yanayoendesha dunia iende namna gani. Kwa hiyo hatutegemei Umoja wa Mataifa ukatatua mgogoro wa Kongo. Kuuawa kwa Patrice Emery Lumumba, Umoja wa Mataifa ulishiriki, na katibu mkuu Bwana Hammarskjöld wa Umoja wa Mataifa aliuawa Kongo ili asitatue mgogoro wa Kongo miaka ile ya 60. Kwa hiyo hatutegemei kwamba Umoja wa Mataifa utatatua mgogoro wa Kongo wala Umoja wa Ulaya, hatutegemei. Na Umoja wa Afrika ndio butu kabisa, hauwezi kutatua mgogoro wa Kongo. Wakongomani wenyewe ndio wanaweza wakaamua kwamba sasa basi, na hilo litalazimika kwamba Wakongomani wawe na nguvu ya umma ya kupambana na yeyote ambaye atataka kuwasambaratisha.
Mohamed Issa, mgogoro huu hauonyeshi kufifizwa na mazungumzo ya mara kwa mara chini ya wenye viti ambao kwa hakika wengine wakushatangulia mbele ya haki. Nini hatma ya Kongo kupitia vikao hivi vya mazungumzo, ukiachilia mbali kama Wakongo wenyewe wanaweza kuamua?
Mimi nachokiona hata mazungumzo haya huwa ni kubadili tu pande zile ambazo ziko kwenye mgogoro, wanaweza wakapatanishwa upande mmoja na upande mwingine, upande mwingine ukaibuka ukapewa nguvu, ukainuka ukapambana na upande ambao umeamua kwenda kwenye amani. Kwa hiyo kwa kweli mazungumzo haya kama nilivyosema hayatatui mgogoro wowote wa watu, hata wa ndani ya familia. Kama wanafamilia wenyewe hawataki mgogoro ule uishe, hakuna atakayeumaliza. Mgogoro wa mke na mume tu, sikwambii mgogoro wa taifa lenye mamilioni zaidi ya watu milioni 100 Kongo, kwamba ukamalizwa kwa mazungumzo yanayofanyika nje ya nchi, wakati wakongomani wenyewe wengine hawana hata habari kama mazungumzo hayo yanaendelea. Kwa hiyo mimi sitegemei kwamba kutakuwa na tija katika mazungumzo haya, zaidi tu ya kubadilisha aliyokuwa anaonekana adui aonekane sasa ni mpenda amani, lakini wengine waendelee kuwa kwenye mapambano, na hali ndio kama hiyo.
Naam, ni mchambuzi huyu wa masuala ya siasa Mohamed Issa kama alivyozungumza na mwenzangu Regina Mziwanda.
Asante Caro Robi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na ukimwi duniani limezindua ripoti yake ya kidunia ya mwaka huu 2022 ambayo inaonyesha licha ya kuendelea kupungua kwa kasi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi duniani, dunia bado inakosa usawa kuendelea kuchochea maambukizi mapya kwa baadhi ya makundi duniani. Kwa mwaka wa jana 2021, maambukizi mapya kwa wanawake kwa mataifa ya Afrika kusini mwa jangwa la Sahara yametajwa kuwa asilimia 63, na moja ya sababu chochezi ni ukosefu wa usawa wa kijinsia na kufanya wanawake na wasichana kuwa kwenye hatari zaidi. Eagan Salla na taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na ukimwi duniani UNAIDS Bi Winnie Byanyima amesema sio mataifa yote duniani yanashiriki kikamilifu kwenye mapambano dhidi ya ukimwi ili kufikia lengo la maambukizi sifuri na vifo vitokanavyo na ukimwi sifuri ifikapo mwaka wa 2030.
There are at least 38 countries we know where
Kuna mataifa 38 ambayo tunafahamu takwimu zake zinaenda uelekeo usio sahihi. Maambukizi yanaongezeka badala ya kupungua. Hiyo inakuonyesha hayo mataifa hayachukui hatua ambazo Tanzania na mataifa mengine wanachukua. Lakini pia tunafahamu kuwa kasi ya kupungua kwa maambukizi nayo imepungua, jambo ambalo linatia hofu. Sote tunafahamu unapokaribia ukingoni mwa safari huwa kuna kuchoka kwa wale wanaokimbia, wananielewa, lakini tunapaswa kuwa imara mpaka mwisho.
harder and harder, but you have to stay the course.
Tanzania imefanikiwa kupunguza maambukizi mapya kwa zaidi ya asilimia 50 katika kipindi cha miaka 10 na hivi sasa wametilia mkazo kundi la vijana wa umri chini ya miaka 24 ambao wanaonekana kuwa kwenye hatari kubwa zaidi, kama asemavyo mkurugenzi wa UNAIDS Tanzania, Dr. Leonard Maboko.
Elimu sasa hivi inakwenda strategically. Inawezekana isiyo ni elimu kwa watu wote. Hizo elimu kwa watu wote tunatoa bado, hata wale wanaotufuatilia sisi Star Kids kwa mfano kwenye vyombo vya habari, tunafanya kazi na majukwaa ya wasanii, tunaelimisha kila mahali unasikia, lakini bado kuna elimu ambayo ina target yale makundi yenyewe. Kwa hiyo tuna forum ya KVP, watu ambao wapo kwenye uhatarishi. Hiyo forum yao sasa tunaitumia kwa ajili ya kuwapa elimu.
Wasichana wa umri kati ya miaka 15 na 24 waishio kwenye mataifa ya kusini mwa bara la Afrika wako kwenye hatari ya maambukizi mara tatu zaidi ya wanaume. Mwenyekiti wa watu wanaoishi na maambukizi ya VVU nchini Tanzania, Bi Leticia Kapela, amesema kwa sasa unyanyapaa umepungua, jambo linalofanya utoaji wa elimu kuwa rahisi.
Tulipoanza kulikuwa hakuna tiba. Kwa hiyo ulikuwa ukienda kupima afya, wewe wanakuambia subiri pembeni. Kwa hiyo na wewe kama una maambukizi tayari unajua nimeshakufa. Lakini pia na matangazo yalikuwa yanatisha. Kwa mfano unakuta andika ukimwi ni kifo. Lakini kwa sasa hivi unyanyapaa umepungua sana. Tuko vizuri, watu wanaelewa. Kwa nini wanaelewa? Ni pale tu sisi tunaoishi na virusi vya ukimwi tunapomeza dawa kwa usahihi, tunafanana kama wengine na tunaweza kufanya kazi kama wengine. Kwa hiyo unajikuta hata jamii inakuja kujifunza kwetu.
Ripoti hiyo pia imetaka serikali barani Afrika kupitia upya sheria na sera ili kuweka mazingira rafiki ya utoaji elimu ya VVU pamoja na huduma za kitabibu kwa wale ambao tayari wameambukizwa. Tarehe mosi mwezi Disemba kila mwaka, dunia huadhimisha siku ya ukimwi duniani, na kwa mwaka huu usawa unapigiwa debe ili kukabiliana na maambukizi mapya. Igan Sala, BBC, Dar es Salaam.
Na msikilizaji, na baada ya ripoti hiyo kuhusiana na ripoti ya hivi punde ya Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya ukimwi hasa hususan barani Afrika, nadhani tutue kidogo kwa kuelekea viwanjani kwake Yves Bucyana.
Naam, nianze na michuano ya kombe la dunia. Muda huu inachezwa mechi kati ya Senegal na Ecuador. Mshindi wa mechi hiyo ndiye atasonga mbele katika hatua ya mtoano. Mechi hiyo inachezwa sambamba na mechi nyingine kati ya Uholanzi na wenyeji Qatar. Uholanzi wanahitaji alama moja tu ili kusonga mbele, ilhali Qatar wameshaaga mashindano hayo. Baadaye leo usiku kitaumana kati ya Iran na Marekani, huku Wales ikipepetana na England. Sare inatosha kwa Iran kuingia katika hatua ya mtoano, kwani itakuwa na alama 4 ambazo zitatosha katika kundi hilo. Marekani itahitaji ushindi baada ya kutoka sare mara mbili. Mkufunzi wa Marekani amewataka wachezaji wake kuepuka makosa ya zamani. Timu mbili zilikutana kwenye kombe la dunia mwaka 98 na Iran ilishinda 2-1, lakini zote zilishindwa kufuzu kutoka kwa kundi hilo. Mechi ya Wales na England, mshindi atasonga mbele, lakini England ikitoka sare itafuzu katika hatua ya mwondoano. Wachambuzi wanampa nani nafasi kubwa ya kushinda? Abdul Jabbar Mario yuko mjini Kigali.
Mtanange wa USA wakipambana na Iran itakuwa ni mtanange wenye kasi kubwa. Nazungumzia kasi kubwa kwa sababu USA wanafahamu kwamba hii ni mechi, ni fainali kwao. Wakiweza kupata alama leo tatu, basi wanaingia kwenye hatua ya kufuata. Vile vile upande wa Iran wanatakiwa kuweza kucheza mipira yao vema, hasa mpira wa kushtukiza, kwa sababu wakitaka kucheza mpira wa ball possession hapo itakuwa sio rahisi kwao, kwa sababu USA ni wazuri zaidi kucheza mipira, kutengeneza nafasi za kufunga. Mimi naona kwamba nguvu za Irani ni kucheza mpira kushtukiza, tena kwa kasi kubwa sana. Mechi ya Uingereza dhidi ya Wales itakuwa ni mechi kubwa mno. Ni mechi ambapo Wales wana alama moja. Ni mechi ambapo mechi iliyopita walichezwa na Iran wakafungwa. Watacheza, itakuwa ni fainali. Ni mechi ambapo Gareth Bale anatakiwa aoneshe mimi ni mchezaji wa kiwango gani, mimi ni captain ambayo anatakiwa kuiwezesha timu yangu kusonga kwenye hatua nyingine. Vile vile haitakuwa rahisi kwa sababu Uingereza ukiangalia kikosi chao, wana kikosi kipana, wana wachezaji ambao wanaweza kuamua matokeo muda wowote.
Kwengineko, bodi nzima ya klabu ya Juventus ya Italia akiwemo Rais Andrea Agnelli wamejiuzulu. Klabu hiyo ya Serie A ilimaliza ligi katika nafasi ya 4 msimu uliopita na kupata hasara ya pauni milioni 254.3, hii ikiwa ni rekodi nchini Italia. Novemba mwaka jana, Juventus walisema walikuwa wakishirikiana na polisi baada ya uchunguzi kuanzishwa kuhusu hali ya uhamisho wa wachezaji wa klabu hiyo. Sasa ni tetezi za soka Ulaya na Paula Odek.
Chelsea wanakaribia kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Ufaransa Christopher Nkunku mwenye umri wa miaka 25 kutoka RB Leipzig kwa mkataba wa muda mrefu ambao una thamani ya zaidi ya euro milioni 60. Roma wanafikiria kumnunua mlinzi wa Leicester City na Uturuki Charles Oronju mwenye umri wa miaka 26 mwezi wa Januari. Chelsea haiko tayari kumruhusu winga wa Marekani Christian Pulisic kuondoka kwa mkataba wa mkopo msimu huu wa baridi na wangependa uhamisho wa kudumu kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24.
Nihitimishe na klabu ya Yanga nchini Tanzania imeandika rekodi mpya ya kucheza mechi mfululizo za ligi kuu nchini humo bila kupoteza, ikifikisha michezo 49, rekodi ambayo haijawahi kufikiwa na klabu nyingine yoyote kwenye historia ya soka ya Tanzania. Mwisho wa dondoo za spoti. Jina langu ni Yves Bucyana.
BBC.
Hujambo na karibu katika Global Newsbeat. Mimi ni Fatma Abdallah. Hivi umewahi kuangalia mchezo wa kuigiza unaotumia lugha ya ishara? Sasa bwana, huko Uingereza wamekuja na mapya. Mwaka huu waigizaji wenye ulemavu wa kutosikia wataigiza kwa lugha ya ishara katika ukumbi wa Hall Track. Lengo kuu ni kujumuisha watu wenye mahitaji maalum.
Kama kulia ntalia na yeye, kucheka ntacheka na yeye, kuimba ntaimba na yeye.
Baada ya kusubiriwa kwa hamu, hatimaye ile video ya Asali kutoka kwa msanii King Kiba kutoka Tanzania imeachiliwa rasmi, huku akisema ni zawadi kwa mashabiki zake akiwa anasherehekea kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa.
BBC.
Kwa kawaida bendi ya muziki kutoka nchini DRC huwa wanasifika sana kwa namna ya kutumbuiza. Sasa bwana, kundi moja la vijana kutoka Kinshasa wamekuja kivingine kabisa. Badala ya kutumbuiza, wameanza hatua kukusanya plastiki zote na kutengeneza kama mavazi ya densi. Kundi hilo la Fulufuziki limesema lengo la kufanya hivyo ni kuzuia bara la Afrika kutokuwa pipa la taka duniani. Hebu tembelea tovuti ya bbcnews.com kuona ubunifu wao. Eti kwa siku huwa unakunywa maji glasi ngapi? Sikia hii sasa. Utafiti mpya umegundua kuwa glasi 8 za maji zilizopendekezwa kwa siku zinaweza kuwa nyingi sana. Wanasayansi kutoka chuo kikuu cha Aberdeen wamegundua kwamba unywaji wa maji ya lita 2 zilizopendekezwa ulikuwa zaidi unavyohitajika. Na profesa mmoja anasema lita milioni 20 za maji ambazo zinatolewa zinapaswa kusambazwa. Nini maoni yako katika haya msikilizaji? Sema nasi kwenye Facebook BBC Swahili.
BBC.
Yananikuta mwenzako baada tu ya kifo chako.
Na baada ya ukimya wa muda mrefu, msanii kutoka Tanzania Aslay hatimaye amerejea tena na kuachia wimbo wa Moza, wimbo ambao unazungumzia maisha yake baada ya kumpoteza mama yake mzazi.
Asa hivi kibaba, nina watoto wananiita baba, tena si haba, kuna mmoja jina kalibeba.
Hii ni Global Newsbeat.
BBC.
Naam, Global Newsbeat hiyo ya Fatma Abdallah. Unaweza kutembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi kuhusiana na mzozo wa DRC. Hapo kuna taarifa na picha pia zimewekwa. Lakini watoto wa Ufilipino walivyonyanyaswa kingono mbele ya kamera, wazazi wao wakishuhudia. Haya ni madhila makubwa katika ulimwengu tunamoishi. Lakini kwa sasa basi, moja kwa moja na mkaribisha mwenzangu Salim Kikeke ambaye anafuatilia yanayojiri kule Qatar kufuatia michuano ya kombe la dunia kwa jinsi ambavyo inaendelea. Salim, kwanza tufahamishe nafasi ya timu za Afrika mpaka kufikia sasa, ikiwa Senegali wanacheza muda huu, Ghana imeshinda mapema jana, bado tuna Tunisia, Morocco na Cameroon.
Kabisa. Kama hivi tunavyozungumza sasa hivi mpira ni mapumziko kati ya Ecuador na Senegal, mchezo wa mwisho katika kundi A. Vile vile Uholanzi wanacheza na wenyeji Qatar. Kama unavyofahamu Regina, Qatar tayari wameshatoka. Kwa hiyo kama matokeo yatamalizika hivi dakika 90, Uholanzi na Senegal ndio zitakazosonga mbele. Ecuador itabidi wao na Qatar wafungashe virago. Kwa hiyo tuna dakika 45. Goli la Senegal limefungwa na Ismaila Sarr dakika ya 44 tu ya mchezo kwa mkwaju wa penati baada ya Ismaila Sarr mwenyewe kuangushwa ndani ya boksi. Na Uholanzi yule yule ambaye amesumbua timu katika michuano hii, Gakpo ndio ameipachika bao kwa timu ya Uholanzi.
Naam, mechi za hatua ya makundi zikiwa zinakwenda kumalizika malizika hivi mpaka sasa, uhondo wa michuano hii umeonekana kweli, Salim?
Uhondo umeonekana sana na naweza kusema timu za Afrika ndo zimeleta uhondo zaidi. Ukiangalia mechi ya kwanza kati ya Ureno ambayo ilikuwa inacheza na Ghana, mchezo ulimalizika kwa Ghana kufungwa mabao 3-2, lakini ulikuwa ndo pengine unaweza kusema mchezo wa kwanza wa kusisimua wa ile piga ni kupige. Halafu tukaona mchezo wa Cameroon mpaka dakika ya 60 hivi walikuwa tayari wameshafungwa mabao 3-1, wakaweza kurejea na kutoa sare ya kusisimua kabisa. Alafu mchezo uliofuata vile vile jana ulikuwa Ghana wakaweza kupata ushindi wao wa kwanza ambao walikuwa na uhitaji kusema kweli, na ilikuwa ni mechi yao ya kwanza wanashinda kwenye kombe la dunia tangu nakumbuka Regina mwaka 2010 kule Afrika Kusini, wakati walipoifunga Marekani na kuingia katika robo finali. Kwa hiyo Afrika imechelewa kidogo kuanza, ilianza kwa kusinzia, imezinduka. Nadhani macho yote ya Afrika sasa atakuwa anaangalia Senegal waweze kushikilia ushindi wao huu ili waweze kusonga mbele na kuingia katika ngazi ya mtoano, na mitihani mingine itafuata kwa Afrika kuanzia kesho.
Hayo ni ya ndani ya uwanja na yanayojiri na yatakayojiri vile vile, lakini nini cha kuvutia nje ya viwanja na mengine yanayojiri Qatar?
Qatar kusema kweli kumechangamka na ile amshamsha ya mashabiki jana wakati tunakwenda kuangalia mpira wa Brazil. Kusema kweli mashabiki wa Brazil walikuwa wamefurika kila mahali, wanaimba kwa sauti. Mashabiki wengine ambao wamekuwa na sauti sana ni mashabiki wa Morocco. Nakumbuka juzi wakati Morocco alicheza na Ubelgiji na kuifunga Ubelgiji. Sio Morocco peke yake kulilipuka, lakini unaweza kusema sehemu mbalimbali duniani, lakini hapa Qatar kwenye sehemu moja ya soko inaitwa Souq Waqif, sherehe ziliendelea mpaka usiku wa manane, mashabiki wa Morocco wakishangilia ushindi huo wa kihistoria kabisa. Tukumbuka Morocco ni namba 22 wakati Ubelgiji ni namba 2 kwenye msimamo wa FIFA. Kwa hiyo ilikuwa ni ushindi mkubwa sana na ushindi mzito. Kwa hiyo amshamsha za mashabiki, zile hisia za furaha ziko kila mahali unapokwenda, na unaona kabisa kwamba tuko kwenye kombe la dunia. Na kusema kweli matokeo yale ya kushangaza kwa mfano ya Japan, Ujerumani, matokeo kwa mfano ya Argentina na Saudi Arabia yanazidi kuleta chachu na kufanya michuano hii kidogo kuonekana ni ya kipekee kusema kweli ukilinganisha na mingine, na ikiwa inafanyika kwa mara ya kwanza kabisa katika eneo hili la Mashariki ya Kati.
Naam, asante sana Salim, naendelea kufuatilia yale yanayojiri hapo Qatar na tutaendelea kukutafuta kadiri wakati utakavyojiri. Shukran sana mwenzangu Salim Kikeke huyo kutoka kule Qatar akitueleza yale yanayojiri ndani na nje ya viwanja.
Shukran.
Naam, Karo.
Ehe, ndo mambo hayo, huku ukiwa unafurahia kombe la dunia la Qatar. Msikilizaji, je, unajua kuwa kuna maelfu ya wafanyikazi waliojitolea kusaidia shughuli za kila siku za kombe la dunia? Ni watu takriban 20,000 ambao husaidia katika maeneo mbalimbali kuelekeza mashabiki kufika kumbi za kuangalia michuano, hali kadhalika pia kuwasaidia waandishi wa habari katika kazi zao za hapa na pale. Miongoni mwao ni mama na mwanawe kutoka nchini Zimbabwe, Rufaro Chindalo Na mtoto wake wa kiume Kundai mwenye umri wa miaka 21 wanafanya kazi katika nyadhifa tofauti katika mashindano hayo. Wawili hao walizungumza na mwandishi wa BBC Celestin Karoney wakielezea jinsi fursa ya kuwa kwenye uga wa kombe la dunia ni ndoto tamu sana kwao. Taarifa hiyo ya Celestin Karoney inasimuliwa studioni na Jamhuri mwa Vyombo.
Bi Rufaro Chindalo na mwanawe Kundai ni wa Zimbabwe. Kwa sasa wako kwenye makazi.